Nimefurahi sana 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 kukutana na viongozi, kwa sababu sisi viongozi ndio tunawatengeneza watu tunaoongoza wawe wazuri.
Karibu.
Kiongozi mzuri maana yake hata watu wanaoongoza watakuwa ni wazuri. Asante sana, asante sana viongozi. Mimi yangu machache, nimepewa dakika chache sana, lakini huwa natamani nikisimama basi niendelee kuongea na kuongea na kuongea. Mimi ni mgeni, lakini sasa hivi nimeshaanza kuwa mwenyeji. Na nashukuru Mungu sana nimefika wakati mzuri ambao
Ongeza sauti kidogo.
kata yetu ya Kivule matukio makubwa yamepungua. Tupige makofi kidogo.
Washa kidogo.
Nikiongea nasikia.
Ongea kwa sauti tu.
Sawa, nimesema kwamba ni matukio yamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Hatuna matukio makubwa ya kutisha, lakini tuna changamoto kubwa sana ambayo nimeikuta kwa wanakivule, lakini kupitia baraza hili la viongozi ninaamini tutaendelea kuwapa elimu watu na matukio yote ya kiuhalifu yatafanyaje? Yatapungua. Nimesema hakuna matukio makubwa kama mauaji manini, hakuna, lakini changamoto tulionayo viongozi wa dini, tuna changamoto kubwa sana ya ukatili wa kijinsia. Watoto wetu wamekuwa wanakatiliwa sana kijinsia. Lakini vile vile ukatili wa kijinsia sio watoto peke yao, hata mama zetu, dada zetu, vipigo vinavyoendelea katika majumba yetu. Na si kina dada tu, kuna wanaume pia wanafanyaje? Sema wanaume sasa kidogo kupaza sauti huwa ni mtihani, lakini hata ukatili wa kijinsia hata kwa wanaume pia unafanyaje? Unatumika na unafanyika majumbani. Sasa kupitia jukwaa hili viongozi, ni waombe tunapokuwa kwenye misikitini, makanisani, tumie majukwaa yetu, tunawahubiria waumini wetu. Na Mwenyezi Mungu ametupa kibali kizuri sana, amewapa vibali nyinyi viongozi vya kuaminiwa na waumini. Kwa maana yake neno lolote utakalolitoa, maana yake yule muumini atakuamini 100%. Kwa hiyo tujitahidi kuwahubiria. Tuna watoto, nimesikia kuna mmoja ameniambia ni mwenyekiti wa vijana. Kuna watoto, kuna wamama wanakuwa misikitini, wanakuwa makanisani. Tunapotoa neno, tunapowaelimisha, tutakuwa tumeokoa kizazi cha kesho. Mtoto leo anapobakwa, tunakuwa tumemwathiri kwa kiasi kikubwa sana. Mtoto anafanyia ukatili wa kijinsia, tunakuwa tumemwathiri kwa kiasi kikubwa sana. Kesho hatakuwa anajiamini kama yule ambaye hajafanyiwa ukatili. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwaeleza, kutumia majukwaa yetu kuwaeleza kina mama, kina baba, watoto, tujitahidi kuwa na maadili mema. Tujitahidi kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuyaacha makatazo yake. Sasa hivi mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mbaya sana. Lakini hii yote kwa sababu ni watoto wetu, sisi wazazi wakati mwingine tunasababisha. Tunaelewana Kivule oye? Sisi wazazi ndio tunasababisha. Hatui karibu sana na watoto. Naamka asubuhi ya saa 11 narudi saa 4 usiku, mtoto hajulikani ameenda shule, sijui mwenendo wake ukoje, sijui mabadiliko yake yakoje. Kumbe mtoto ameshaanza kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Si ajabu wakati anapoenda shule, anaporudi shule, anapokuwa mtaani. Kama mzazi hafuatilii, manake mtoto ataendelea kufanya nini? Kuathirika. Tunaelewana? Kwa hiyo niwaombe sana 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 kwenye swala kama hili, halina usuluhishi. Kuna changamoto kubwa sana Kivule, usuluhishi upo sana. Unakuta mtoto amekatiliwa kijinsia, lakini mzazi na mzazi wanakutana, wanaelewana. Mnaona namna gani mnavyomwathiri mtoto. Hii kitu ni kosa kubwa sana. Ukipata taarifa, whether ni jirani, mtoto wako, mtoto wa ndugu yako, mtoto wa nani, toa taarifa. Na sisi katika majukwaa yetu sisi tutawaambia ninyi, lakini pia viongozi wa dini muambie sasa waumini wenu. Kama anashindwa kutoa taarifa sehemu nyingine, aje kwako, aje kwa kiongozi. Ndio kiongozi wewe uko pale eneo pale. Anapokuja kukuelezea wewe tayari una uwezo wa kutuletea sisi taarifa tukachukua hatua kwa ajili ya kutokomeza hili janga. Na watoto sana wanaoathirika ni watoto wa shule ya msingi. Alafu wanaathiriwa na watoto wa shule za sekondari. Lakini tunatakiwa tuelewe kwamba wote ni watoto wetu.
Tunaelewana Kivule? Wote ni watoto wetu. Kwa athari anayoipata mtoto wa jirani yako ni kama athari anayopata mtoto wako. Tujitahidi pia tuwe na malezi jumuishi. Kutoka 0 mpaka miaka 18. Malezi jumuishi ni muhimu sana. Kivipi? Pende mtoto wako. Pende mtoto wa jirani yako kama unavyopenda mtoto wako. Si hata vitabu vya dini vinasema penda jirani yako kama nafsi yako. Manake mpende mtoto wa mwenzio. Ukikuta mtoto wa mwenzio amefanyiwa ukatili, toa taarifa. Hata kama ninyi majirani mna tofauti, lakini msimwathiri huyu mtoto ambaye hana kosa lolote. Tunaelewana viongozi? Kwa hiyo pia tujitahidi kuwaombea, maanake haya vitu vingine watu tumemsahau Mungu sana tena, na ndio maana matendo haya mengi yanafanyika. Tujitahidi kuwaombea watoto wetu, tujitahidi mniombee na mimi polisi kata, niendelee kufanya majukumu yangu, niendelee namna gani ya kuwalinda wanakivule, lakini pia tusichoke kutoa elimu kubwa sana kwa masuala haya yote ya uhalifu, kwa sababu naamini wewe ulikuwa mtoto kama ambavyo alivyo sasa hivi, na yeye anatamani kuwa kama wewe. Yeye anatamani kuwa askofu, anatamani kuwa shehe, anatamani kuwa mtu mkubwa, lakini kama ataathirika kutoka utotoni, maana yake ni nini? Maana yake zile ndoto zake zinafanyaje? Zinakwisha. Lakini pia tujitahidi kutoa taarifa. Nimezungumza kutoa taarifa ya masuala mazima ya ukatili, lakini pia uhalifu. Tujitahidi sana kutoa taarifa. Taarifa yetu ili kuendelea kuwa na uhusiano mzuri. Si lazima umwambie naenda kutolea taarifa. Njoo niambie mimi. Itakuwa ni siri kati yangu mimi na wewe uliyeniletea taarifa. Mimi nitachunguza, tukishambaini akijulikana, basi hatua za kisheria zitafanyaje? Lakini pia tuwafunze waendelee kuwa na hofu na Mungu. Waendelee kuwa na hofu na Mungu. Mtoto akiwa na hofu na Mungu hawezi kufanya matendo ya ajabu hata siku moja. Kivule wewe. Asipokuwa na hofu na Mungu, maana yake ana uwezo hata wa kuua na asijue kama kuua ni dhambi. Anaweza kubaka lakini asijue kubaka ni dhambi. Anaweza kumfanyia ukatili wa kijinsia hajui ni dhambi. Lakini tunapoenda kuwatolea elimu kwamba tuwe na hofu na Mungu, matendo haya ni dhambi, matendo haya ni dhambi, kwenye majukwaa yetu, tunapoongea na waumini wetu, basi tunaweza kumjenga mtoto. Shida iliyopo ni ujinga tu uliopo kichwani. Hajui madhara ni nini. Hajui kosa lake ni kitu gani. Hajui atafanyiwa nini baada ya hapo. Hajui madhara atakayompata yule mtoto akiwa baada ya kufanya ukatili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba niishie hapa, lakini nitaendelea kumuomba mwenyekiti kama tutakuwa tuna vikao, tusisite kutoa ushirikiano kwenye upande wa vikao, lakini vile vile naruhusiwa kama nitakuja kanisani kwa nyumba za ibada, tutaendelea kutoa elimu. Hizi elimu zitasaidia mwisho wa siku Kivule hakutokuwa tena na hii kitu kinaitwa ukatili wa kijinsia, Kivule hakitokuwa na kitu kinaitwa uhalifu, kama tu sisi wenyewe viongozi tukiamua kufanyaje kuungana. Kwa hiyo niombe kwenye majukwaa mengine niiteni, nitakuja. Naelewa na Kivule? Majukwaa yoyote ambayo una mkusanyiko wa watu niiteni. Mimi sitachoka kutoa elimu. Sababu kabla hujamfanyia hujamhukumu mtu, mpe elimu kwanza. Anakielewa anachokifanya. Kama anakielewa anachokifanya, manake akifanya sasa anakuwa amefanya nini? Makusudi. Kivule wewe. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana.